Ni mkubwa lakini yeye sijiambia afanye kitu, Lazima achidi amefuatililiwa ndio afanye vitu dogo dogo kama kuosha vyombo na nyumba. Ye, wewe unakuwaga na akili mzuri wewe? Ye, washa nikuambie, sitakuwa hapa milele kuchida nimekufuatilia ufanye hivi ama vile. Siku moja utaenda kwako na utakuwa na boma yako. Na itabidi ukuwe na discipline ya kufanya mambo zako. Si kuchida umefuatililiwa, Kama mtu wako foolish, stupid. Shage. Shida ya watu wengine inakuanga gani? Yaani hawezi ambia mtu afanye kitu bila kushinda ameshout. Lazima tu apige nduru huku kama wazimu. Haisi niambie tu polepole na nitasikia. Keti, nini hiyo umesema? Hakuna mama, hata nilikuwa tu najiongelesha hapa. Keti, yani mimi mama yako ambaye alikubeba kwa tumbo miezi 11 ukiwa umekataa kutoka ndio unaita wasimu wewe? Hapana mama, mimi sijasema wewe ni wazimu. Yaani kwa sababu tu nimekwambia uoche vyombo na nyumba, eh? Unaniita wasimu mimi? Aki mama, mimi sijakuita wazimu. Unataka kusema sijui kenye nasema? Kusema tu kweli, mimi tu nilikuwa naimba. Yaani mpaka saa hii Keti unaendelea kunidanganya. Ye? Yaani umenidharau mimi, ye? Kama mama yako mpaka unanidanganya mbele ya macho yangu Keti. Mimi sikudharau mama Aki. Ni sawa, ni sawa Keti. Washa baba yako akuje. Nimwambie umesema hana akili kwa sababu alishagua kuoa wasimu. Washa akuje.
Aki mama, aki mama, please, mimi sijasema kitu kama hiyo.
Kwani si umesema bibi yake ni wasimu? Na kwa sababu alioa bibi yake na wako kitu kimoja, kwa hivyo hata yeye umemuita wasimu, si ndio? Washa akuje nimwambie venye umemuita wasimu.
Akikusha mimi sasa nitafanya nini? Mam, najua tu ataenda kuexage kwa dadi aseme nimemtusi wazimu na mimi sikumuita. Sasa nitafanya nini? Hapa itabidi nikuwe mjanja. Wacha tu nipange vitu zangu zote niende, asinipate huku juu ataniua.